Yaani kama nijibu. Mimi nilijua, yaani ukidate na vitoto vya hivi. Sio achana na majitu ya ajabu ajabu. Mke wangu hajui kuendo hivi. SMS nzuri. Kana nijibu vizuri. Yaani natuma basi hata kukatesti bana leo unipe. Kamekubali. Hapa nakapeleka guest house Pemba moja kwa moja. Mimi silei viumbe. Masuala gani haya tunaanza kulazimishana? Kana niambia tena
Ngoja na mimi ni chati kwanza baba. Nasubiri ni chati. Ah. Ah.
mke wangu.
Ah, achana habari za mke wangu, una chati?
Kwani wewe hapo unaona nini?
Baba.
Unaona?
Ah, ngoja kwanza hakuna cha kuona. Unaona nini?
Baby.
Uko kasi. Na picha mmetumiana?
Sasa kwani wewe unaona nini?
Na picha mmetumiana baba?
Simu sio yangu, ni ya mtu amenipa hapo nje, mshikie eti nishikie, ingia ndani, kaa nayo, mimi nitaipitia. Sasa mimi na simu nzuri kama hiyo, wewe toka lini wewe?
Baba, wewe mswalie mtume baba, mswalie mtume.
Sio yangu bana.
Sio yako simu hii.
Sasa imepewa hapo nje.
Hii simu sio yako nguruwe. Hii simu sio yako. Jikaja kwa simu hii. Sio simu yako hiyo mbwa.
Ni ya kwangu mke wangu.
Sasa unakubisha sio simu yako.
Sasa message sio zangu.
Eh, sio zako message.
Message sio zangu hizi. Kwani message yangu umeiona mimi? Ni mtu amekosea namba, natuma ovyo ovyo. Na mimi nikasema basi, ngoja nimjibu, inawezekana basi hata hii ni leo, inawezekana hata nimepewa sadaka.
We, kumbe pepewa sadaka.
Sadaka mke wangu, yani
Sasa baba, kwa taarifa yako. Hichi kitoto nakijua. Sikileka mtaa wa pili hapo. Mtaa wa pili huo. Baba, tajua ndachoenda hii ng'ombe hii pumbavu wewe.
Yaani mke wangu.
Nyoko.
Yaani mambo yako ndo hayo. Yaani wewe mwanamke wewe mimi nilijua tu. Yaani kwa waduda ya huku Mbeya. Haya huko naenda kupiga mtu akifa. Kasi nao mimi. Yaani na mke wangu huyu. Kiroja tena kunipiga kama hivi leo na kuloga.
Nani? Dada, sinaongea na wewe. Kwani wewe huwezi kunisikia? Simama dada na kuongelesha. Una mapuri, huwezi kusikia. Masikio yako hayasikii vizuri. Dada. Toka kule nimesimama na kuita, ina maana ulikuwa unisikii? Au masikio yako hayasikii vizuri? Habari yako kwanza.
Salama.
Sasa mimi kusema kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Unalijua hilo swala? Napenda tujibizane, kwani mimi unanijua?
Sikujui kama nashangaa, bado nashangaa, yaani umenisimamisha, yani sielewi.
Ah, uelewi. Sasa kama uelewi dada, mimi nitakuelewesha.
Wakati mwenyewe na mambo yangu mengi.
Hicho kidude chako kama kinawasha, katafute wahuni huko, sio waume za watu.
Mume wa mtu nani?
Ah, hujui? Nitakuelewesha vizuri dada.
Yaani mpaka sasa hivi yani sijaelewa unachokiongea kwa kweli.
Ah, utanielewa, tunaenda taratibu.
Ah.
Unajua huko pembezoni mwa miji humo kuna wahuni wamejaa, hawana pa kupeleka nani zao, zimejaa, zinawasha, vibomba vimejaa. Hawana sehemu za kupeleka, wanatafuta. Sasa wewe ukiwapelekea utakuwa umefanya msaada, watakuwa wanadonyoa, wanapita, wanadonyoa, wanapita. Ndio maisha hayo. Usiwanyime. Sasa usipelekee waume za watu, waume za watu nao wana vya kwao, vibuyu vyao vimekaa ndani, wanamohifadhi maziwa yao. Dada. Eh? Ah, usiwe mama huruma, sio vizuri kwa waume za watu. Sasa uliokuwa unachati naye sio mume wangu, ni mimi. Ehe, maana po nikuambie tu kweli kwamba ulikuwa unachati na mume wangu, mume wa mtu, eh? Kwamba wewe wazazi huna. Maana nigeukiage huku niangalie vizuri. Mtu akitembea na mama yako utafurahi? Make goma la baba linapigwa kweupe na unashuhudia, utafurahi? Au baba akawa na kademu anapita pita nako, au mimi nije nipite na babako, itakuwa nzuri? Make yule wewe ni sana baba yako yule. Wewe ni msichana mdogo, peleka kibuyu chako kwa see, hata kusumbua ume za watu. Huoni aibu? Niangalie usoni, usijifanye kuona aibu, niangalie usoni dada. Mbona umetimia kila idara? Shida ni nini? Nyota. Wameshakuroga, umechafua nyota. Kwanza wewe dada, ujue leo umekuta mimi mstaarabu, sipigagi watu. Sipigagi watu, natamani nikurukie, nikutie ngumi za faster faster. Ila hiyo mwanzo na mwisho kutembea na ume za watu na kuonya. Mume wangu mimi achezewi we. Unajua nilikotoka, nimetoka naye Mbeya huko, tumekulia majimbi pamoja, sisi tunakula majimbi na maziwa.
Tumekuwa pamoja sisi, migombi imetulea. Unaanza kuleta shobo shobo kwenye waume za watu. Tena kuonya kama mwisho tena nikija kukuona wanyoko pumbavu. Kazi mnayo, mtembea na waume za watu, vibuyu vikiwawasha, peleka huko wakavipiga wauni wako huko, wanavuta bangi wanakosa wakudili nao. Asa pumbavu. Kwanza vitu wanaenda huko.
Sasa kama nilivyokuambia, sio kwamba eti yule mimi nimemtuma aje kwenu kufanyia vurugu. Hapana, sema alinifuma naongea na simu.
Toka hapo unanipanga tu wote, huo ni uongo na lolote.
Shida yako hutaki kuniamini. Vingapi nishakufanyia, nimeshakutendea. Leo hii hutaki kuniamini kama sina simu.
Kwani jili kama kucheza kwa siku moja mnashinda kumuumiza mtu? Yaani kwanza hapa nilipo na mawazo kweli.
Acha sasa.
Yaani nimeweka yani roho yangu ile hali. Kwa hiyo mke wako alichoniambia sijui ndo kaniambia, sijui ndo kanitishia. Yaani unataka nife kocha apeleke maiti eh? Kisa wewe.
Achana naye, namuacha na kuoa wewe. Hutaki kuolewa wewe.
Unasema tu virahisi, unaonekana hata mwanamke wenyewe anakupelekesha wewe.
Yule anipige mimi.
Unauliza nini?
Bwana tusiongee sana, tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Na kununulia chips, soda, kila kitu. Hata nyumba, ushakupanda nyumba, eti nyumba ushakupanda. Ushakujengewa nyumba wewe. Nyumba na kujengea nyumba na kukodishia mashamba baby, kule unaenda unalima, unakaa kule msituni wiki nzima. Tunakula raha.
Msituni mimi.
Si mwakani nafanya vitu hivyo mama. Mwakani kila kitu mimi namaliza.
Mimi mnyama nimekuwa simba sete.
Basi achana na simba. Ila kila kitu nitakupa hela. Utaki hela?
Hela gani bana? Usinidanganye.
Ninazo my dear, usijali. Yaani mimi
Ningekuwa na gari kweli ningesema kule hapo kuna hela.
Sasa unajua nini? Mimi sio kama nilimtuma yule mwanamke eti aje akupiga. Yeye mimi alinifuma nini naongea na wewe. Ndio ikawa shida my dear.
Jitetee tu wakati nimeshapanga mchongo kabisa na uona.
Mchongo wapi? Wewe kwani utaki hela? Utaki soda? Utaki Pepsi? Utaki mwarobaini?
Ila yote anataka kila kipigo baba.
Achana naye yule kwanza hawezi kupiga. Asiku akikupiga akija nyumbani kofi, lungu. Na namwacha.
Unachukulia kawaida kabisa.
Sasa mimi si ndo mamina. Umeshasikia? Nyumba na kujengea nyumba, kila kitu. Yaani wewe kila kitu nataka nikufanyie kila kitu mtoto mzuri wewe. Yaani sio kwamba eti sio kwamba mimi nitahangaika sana kukuhudumia. Ushaelewa? Sasa nataka nihakikishe na hii miguu yako utembee ovyo ovyo. Unapanda V8, Prado, Land Cruiser, baby. Sijamaliza my dear.
Bibi yako nani?
Nilichukua muda mrefu sana kutafuta na tembea demu wangu. Ila leo nimekupata.
Baba, shida nini?
Mke wangu.
Ngoja kwanza baba niulize. Ulikotoka ni salama?
Wewe unaulizaga vitu vya ajabu mke wangu. Kwani wewe huoni?
Sasa nione kitu gani ninachokiona?
Yaani mimi nimepigwa. Sio kwamba eti nimefumaniwa leo kwa mara ya kwanza na nimepigwa. Sijawahi kwenye maisha yangu.
Ah, umefumaniwa. Ina maana baba, ngoja nikuulize swali. Kile kisichana nilichokipiga juzi umekirudia tena. Ndio kaenda ukapigwa.
Sasa ilikuwa hivi mke wangu, nikuelezee. Wewe ulivyoenda pale, sijui umemfanyaje mtoto wako. Anakuja ananielezea sijui eti kimempwilu, sijui kimembana nini nini. Hata mimi namsikiliza, hata nijue basi jinsi gani nitamjibu. Alafu nani wa dude lake sijui linabeba mijini, sijui linabeba michuma, sijui limenipiga, limenivunja taya kule, ona.
Ndio mkomage. Mkomage kuvamia vitu vya watu ase.
Mke wangu, I love you.
Kwa hiyo ngoja kwanza nituende taratibu, I love you hiyo itakuja baadaye. Sasa kwamba umepigwa.
Kwani wewe huoni? Sasa unaona sasa nimepigwa na sunta.
Sijaona, labda uwe nguo nione wamevuta kingucha tatu hicho hapo wamekiacha kinachokufanya kinakuwasha, unakipeleka unakizurudisha huko. Wamekivuta kitu. Wake za watu, tulie na wake zenu. Matatizo gani nyie?
Sasa mke wangu wewe kweli najua unipendi. Hata kama Unipendi. Sasa unaamua sasa unaanza kunizalisha mbele za watu hapa, yaani nyumbani kwangu napiga mkelele huko wajue nimepigwa.
Wajua kwamba unatembea na wake za kwanza, ngoja nikuulize swali. Hicho kinachokuwasha kipo au amekivunja? Kinachokufanya kinawasha, unaenda unakizurudisha, unakipeleka, unakirudisha, unakipeleka, unakirudisha. Oh, kizima au unakivunja?
Sasa shida yako unataka nivunje big bomb.
Ah, kumbe ipo.
Ipo.
Eh, sawa basi nenda ndani hapo, najua shughuli ipo ndani.
Nakwambia yaani na ndani kwa hiyo nivunje big bomb ndani tukae kama wanawake wawili.
Se, usijifanye na maneno mengi.
Shamaliza tu. Yaani wewe ni mke wangu lakini mke wangu unipendi.
Ukome kutembea na wake za watu.
Mke wangu. Twende ndani basi. Leo nikande.
Ukande wa nyoko. Asa, pumbavu. Yaani mnazurura mnazurura. Tulieni na wake zenu nyumbani, wake zenu wanawatosha. Sasa wamekuvunja sijui ni mguu. Kitu watatu watakuvunja hilo hilo guu linalokufanya zurure. Pumbavu.